Na kama mojawapo ya njia za kuwafikia malengo ya serikali kuhakikisha asilimia 10 ya misitu nchini, kampuni ya upanzi wa miti katika kaunti ya Busia imeanzisha, huku wakazi wakitakiwa kupanda zaidi ya miche milioni 45. Jane Cherotich anaarifu.
Uzinduzi huu uliofanyika katika kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Nambale ulikamilika kwa upanzi wa miche 6,000.
Tutakuwa na watoto ambao watapanda miti na watakuwa wanajipimia hapo wakikua kuona ni miti ngapi watakuwa wamepanda wakifikia miaka yao ya age 18.
Wakati huo huo, wakazi wa kaunti ya Busia wametakiwa kutia bidii katika upanzi wa miti ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Naibu kamishna wa kaunti hii ndogo Caroline Onchoka na afisa wa misitu katika eneo hili Elijah Oyugi wanasema miti ina umuhimu mkubwa kwenye vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya anga.
Tunaomba stakeholders wote kama wananchi, kila mtu uhakikishe umepanda miti msimu huu. Tupande miti katika miji zetu ili tuweze kupata faida. Tunajua miti ina manufaa mingi zaidi. So tunaomba nyinyi wananchi tushirikiane pamoja.
Tunalenga upanzi wa miti kwenye public places kama schools as part of our strategy ya kuhakikisha tumefika asilimia 10 ya msitu yetu, tree cover. Kama vile tunajua Busia bado tree cover haijafika hiyo kiwango ambayo tunataka.
Inaarifiwa kuwa miti milioni 6 inatarajiwa kupandwa katika kaunti ndogo ya Nambale pekee kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao.
Msimu wa mvua imebadilika. Kubadilika badilika, kama wazee wenye wako hapa wanajua mvua ilikuwa inaanza mapema mwezi wa pili. Wakati huu mvua ilikuja wakati gani? Mnafikiria ni nini? Ile kitu inaitwa climate change ndio inakuja kutuumiza sisi kama hatutafanya bidii. Tufanye bidii ili tupande miti tuweze kubadilisha.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.